Tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu. Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Asante, asante mpenzi mtazamaji wangu. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Neno la Mungu. Majina yangu ninaitwa James Pius, natoka kanisa la EAGT Kiloleli, kanisa linalochungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daktari Jacob Mutashi. Tuko pale, natumika chini yake kama mzee kiongozi, na siku ya leo nimepata nafasi ya kuja kusema na wewe tushirikishane neno la Mungu. Nikuombe karibu sana, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atakubariki sana. Naamini hautajuta kusikia kipindi hiki. Lakini kabla sijafanya hivyo, wacha kwanza nimuombe Mungu. Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa saa hii. Hii ni saa yako mwenyewe, saa ambayo ulimtembelea Adamu, na kuomba sasa ututembelee mahali hapa, useme nasi, useme na kila mmoja, uzungumze naye juu ya neno hili, ukimpa tafsiri halisi ya kile ambacho unakwenda kusema mahali hapa. Roho Mtakatifu msaidie, Roho Mtakatifu muwezeshe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Twende pamoja. Kichwa cha somo kinasema malipo kwa kila kazi. Malipo kwa kila kazi ndicho kichwa cha somo cha leo. Ndugu mtazamaji, kila kazi hapa duniani ina malipo. Kazi yoyote. Sasa malipo yanaweza kuwa chanya au hasi, lakini kila kazi maadamu mtu anafanya atalipwa na Mungu. Kitabu kile cha Mathayo 16:27, twende tusome pale Mathayo 16 mstari wa 27. Biblia inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mwana wa Adamu ndiye Yesu Kristo, atakuja na kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Sasa unaweza ukalipwa kulingana na kile ambacho umefanya, kwa maana kwamba unaweza ukafanya tendo jema ukalipwa mema, lakini ukafanya tendo baya ukalipwa pia vibaya. Kwa mfano, labda mtu hata ameiba, mtu ameiba, kabla hata haujalipwa na Mungu, unaweza kukuta unalipwa hapa hapa duniani kwa kupigwa, au pia namna fulani ya malipo. Lakini kama tulivyosoma hapa, maandiko yanavyosema ni kwamba Mungu atamlipa kila mtu, na kwa sababu hiyo imetupasa kuchukua tahadhari kubwa tunapotenda matendo, tukijua kwamba yuko Mungu anayetutazama na atalipa kwa kadiri ya kila mtu jinsi alivyofanya. Ukisoma kitabu cha kile cha Ufunuo 20:12, wacha nikusomee Ufunuo 20, tumishi mtazamaji wangu, Ufunuo 20 mstari ule wa 12, 20:12, Biblia inasema namna hii: nikawaona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Nimekuambia Mungu kwamba unalipwa kila ambacho unakifanya. Anasema vitabu vikafunguliwa. Hapo maandiko yanaonyesha kwamba kuna kitabu alafu kuna vitabu. Vitabu ni vile vitabu vya matendo. Matendo yote ambayo mtu ameyafanya yameandikwa kwenye vitabu. Sasa kuna kitabu baadaye tutakiona pale mbele kidogo, lakini hebu kwanza tutazame hivi vitabu, maana sio kimoja, ni vitabu viko vingi, kwamba kila mtu anacho kitabu ambacho anavyotenda mema na mabaya yanaandikwa pale. Na uone kama tulivyosoma kwenye kitabu kwenye Ufunuo hiyo 20:12, Biblia inasema hivi kwamba Wacha nikusomee ili uangalie vizuri, usikilize kwa makini hapo, nirudie mstari huo. Anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti, mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo. Kwa hiyo watu wote watahukumiwa Mungu akitazama yale ambayo wameyatenda. Katika kitabu hicho hicho ukisoma mstari wa 13, hapo hapo 20:13, mbele kidogo tu hapo mpenzi mtazamaji, nikusomee kuna anasema bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na kuzimu zikawatoa wafu walioko ndani yake. Anasema bahari ikawatoa wafu walioko ndani yake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wamekufa wengi kwa miaka mingi. Fikiri tangu Adamu mpaka sasa. Unaweza ukasema pengine hata ukifa labda pengine hakuna hukumu, labda yale uliyotenda hayakumbukwi tena, maana umekufa, hakuna kukuhoji. Lakini maandiko yanatuonyesha hapa wazi ya kwamba bahari itawatoa watu waliokufa. Maana yake ni kwamba watu wote waliokuwa wamekufa kwa miaka mingi, na sisi ambao tutakufa, matendo yetu yameandikwa, unaona, na muda utakapofika wa malipo, tumekuwa mbele za Mungu sasa, muda wa malipo utakapofika, bahari itaamuriwa iwatoe watu wote ambao wamekwisha waliokufa. Labda ulizama kwenye meli ama kwenye boti, ukaliwa na samaki ama ukaliwa na mamba ama ukaoza tu humo ndani, ikapita miaka mingi, miaka mingi imepita, bahari itaamuriwa ikutoe. Na kwa sababu bahari inamtii Mungu, lazima itakutema. Kumbuka bahari inamtii Mungu, ndio maana unaona Mwanza hapa tuna ziwa na kuna mabahari, lakini hakuna inayovuka kipimo chake, maana Mungu aliiamuru mipaka yake pale ilipo haiwezi kuvuka. Kwa hiyo bahari inamheshimu Mungu, ndio maana haisogei kuvuka pale ambapo imewekwa. Unaona mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo Mungu ataiamuru bahari iwatoe watu. Kwa hiyo watu watatoka kwa ajili ya kulipwa kile ambacho wamefanya, kama ambavyo tumesoma hapo. Lakini si bahari tu. Mstari huo wa 13, Biblia inasema kwamba mstari wa 13b yake, 13b, wacha nikusomea hapo ili usome ni maneno yangu. 13b anasema bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliomo ndani yake. Anasema mauti na kuzimu. Maana yake nini hii mauti na kuzimu? Watu waliokufa miaka mingi wakazikwa, ama ulikufa porini ukapotelea huko kwenye limsitu, ukapotelea huko, uliungua kwenye ndege, kwa vyovyote vile Biblia inasema mauti, Mungu ataamuru mauti na kuzimu ziwatoe watu, makaburi yatawatoa watu waliomo humo. Kwa hiyo tusijidanganye tukaishi tunavyotaka bila kujikadiria, tukijua kwamba ukifa imepita hivyo, ukawaonea watu ukajua kwamba imepita hivyo. No, hapana. Maandiko yanatuonyesha hapa. Kumbuka kwamba Mungu ndiye mwasisi wa dunia na amepanga kila kitu. Alipanga mwanzo mpaka mwisho wake na ndiye ameweka. Amesema ataiamuru bahari iwateme watu. Kwa ajili ya nini? Ili baadaye tukalipwe kwa kadiri ya matendo yetu kama ambavyo tumesoma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi mtazamaji. Ndiyo. Anasema kama tulivyoona hapo kwamba ule Ufunuo 20:12 asema vitabu vikafunguliwa. Kwa hiyo vitabu vinapofunguliwa, maana yake ni kwamba watu wanalipwa kwa kadiri ya stahiki zao. Labda wewe mpenzi ni kiongozi, ulikuwa kwenye ofisi fulani, unatoa haki za watu, lakini badala ya kuwapa watu haki zao, unadhulumu watu, unawaonea watu, na umewekwa hapo, umechaguliwa kwa nafasi hiyo kwenye taasisi hiyo, labda ni ya kidini, labda ni taasisi za serikali, labda ni mashirika ya umma, kwa vyovyote vile, lakini umewekwa hapo kusimamia haki za watu, na hauwapi watu haki zao, unawaonea watu, unataka ujinufaishe, ujilimbikizie mali. Ukumbuke Roho Mtakatifu na Mungu anakukumbusha siku ya leo kupitia kinywa hiki ya kwamba iko siku ambapo utakwenda kujibu hayo ambayo unayoyafanya. Mungu anatupenda, ndio maana amemtuma mjumbe wake leo. Ndio mimi mtumishi wa Mungu James Pius nimetumwa hapa nikukumbushe jambo hili.
Na ujue kabisa kwamba Mungu anafanya kupitia watu. Hakuna siku Mungu atakuja kutoka huko mbinguni akaja akahubiri kama anavyohubiri hivi. Mungu ni mtakatifu. Akijitokeza namna hii watu wote wanakufa, maana Mungu ni mtakatifu sana. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu akaishi. Kwa hiyo Mungu anawatumia watu. Ndio maana amenituma siku ya leo ili nikukumbushe ya kwamba tenda haki ukijua kwamba matendo yako yote unayoyafanya yameandikwa na hakuna namna ya kuyakwepa, hakuna namna ya kuwakwepa. Kwa sababu gani? Maandiko ndivyo yanavyosema hivyo. Kila mtu atavuna alichopanda. Utavuna ulichopanda, na ujue kwamba hakuna namna ya mtu kukwepa kuvuna kile ambacho amepanda. Ni nani ambaye alishawahi kupanda mazao alafu akakataa kuvuna? Hakuna. Hata wewe ni shahidi. Hakuna mtu ambaye anaweza akapanda alafu akakwepa kuvuna. Maadamu umepanda utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Roho Mtakatifu anakukumbusha leo, ndio maana Mungu amenituma leo nikukumbushe ya kwamba tenda kwa uaminifu. Nimesema labda wewe ni mfanyakazi mahali fulani katika taasisi fulani, unang'ang'ania stahiki za watu, watu ambao ulipaswa uwape haki zao, lakini haufanyi hivyo. Labda pengine kuna masuala ya ubadhilifu wa mali ya umma, ubadhilifu wa vitu ambavyo vimewekwa kwako. Mali ya umma umepewa usimamie shirika, usimamie taasisi, lakini sasa badala ya kufanya kama ambavyo mkataba wako wa kazi unavyosema kwa uaminifu, unafanya ubadhilifu, unafuja mali, haujali, unajilimbikizia, ukijua kwamba unajinufaisha hapa duniani, ukijua kwamba unapata sana, usijue kwamba hayo yote unayoyafanya, tumesoma kwamba kuna vitabu vinavyorekodi. Ndivyo maandiko yanavyosema namna hiyo. Vitabu vinarekodi. Siku ile ya hukumu vitabu vitafunguliwa na kila mtu atahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Tumesoma hapo Ufunuo 20:12. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Lakini pia labda wewe ni fundi wa ujenzi, wewe ni fundi wa ujenzi. Mtu amekuamini, amewaacha mafundi huko, amekupa kazi kwamba ufanye kazi yake, lakini unachakachua, badala umpigie hesabu stahiki inavyotakiwa, unapiga hesabu unazidisha. Unaona, unazidisha. Lengo lako nini? Ujinufaishe, ujinufaishe, ujilimbikizie mali ukidhani kwamba utakuwa salama. Tumesoma maandiko hapo 20:12 kwamba vitabu na kitabu, vitabu vinaandika kila kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo kama unafanya jambo ukijua kwamba hakuna anayekuona, of course unaweza watu wasikuone, unaona, lakini yuko Mungu anayeona. Mungu utamficha nini? Unaweza ukawachenga wanadamu, ndio ni wanadamu, lakini Mungu utamchenga kitu gani? Anakujua mwanzo mpaka mwisho, amekujua kabla hujakuwepo. Biblia inasema kwamba anatangaza mwisho tangu mwanzo wake. Maana yake ni kwamba alitangaza, anajua mwisho wako tangu mwanzo wako. Utamficha nini? Na maandiko yanasema niende wapi nimkimbie Bwana? Zaburi ile ya 39 kusoma pale mstari wa chini pale, anasema niende wapi nimkimbie Bwana? Anasema hata nikienda kuzimu, huko nako Mungu yuko. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaenda ukamkimbia Mungu. Mungu yuko kila mahali, Mungu anajua kila kitu, huwezi ukamficha kitu. Unaweza ukawaficha wanadamu, hata ukaonekana ni mtu fulani muungwana, ukaonekana ni mtu fulani hivi mwaminifu, lakini ni unaonekana hivyo kwa wanadamu. Mungu je? Mungu anajua mpaka mawazo. Mungu anajua hata hesabu ya nywele zako. Nani anaweza kuhesabu nywele? Nywele zako ndio, lakini hujui kuzihesabu. Lakini Mungu anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Kwa hiyo lazima tuishi maisha fulani ya kumpendeza Mungu na kumcha Mungu, tukijua ya kwamba Mungu yuko na maisha yetu yote, matendo yetu yote yamerekodiwa na yeye, na siku moja tutakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu na kwenda kupokea ijara. Wacha nikusomee Mathayo 25 ili uweze kuona. Mathayo 25, Mathayo sura ya 25, nianzie mstari wa 31. Tunasoma Mathayo 25 mstari wa 31.
Anasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Hebu kwanza nikwame hapo. Anasema mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Hebu nisikilize mpenzi mtazamaji. Anaposema mataifa yote, kumbuka mataifa ni watu, mataifa ni watu. Nchi ni eneo lililopimwa na linalomilikiwa kisheria. Anaposema mataifa ni wale watu wanaoishi juu ya ile nchi. Taifa la Tanzania, taifa la Kenya, taifa la Uganda, taifa na kadhalika. Watu. Biblia inasema mataifa yote yatakusanyika mbele zake, alafu atabagua kama vile kondoo anavyobagua, kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Unaona? Kwa hiyo anaposema mataifa yote ni kwamba hakuna taifa ambalo litachenga. Hata mataifa yaliyoendelea, Ulaya huko, Amerika huko, wameendelea, hawawezi wakachenga. Hata kama ni msomi, ni kweli umesoma, tunakubali umesoma. Ni kweli ni kiongozi, tunakubali, tunakukubali, pengine sisi ndio tumekuchagua. Ni kweli sisi ndio tumekuchagua. Lakini nafasi yako ya uongozi haitaweza kufanya ukwepe kusimama mbele ya kiti cha hukumu. Utasimama kama wengine ambavyo watasimama. Maana ni amri inatoka kwa Mungu ambayo haipingwi. Nani ambaye anaweza kupinga amri ya Mungu? Amesema mataifa yote yatasimama mbele ya kiti cha hukumu, na Yesu atabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Tumeona pale nyuma kwamba hata watu waliokufa kwenye bahari watakuja wasimame. Hata waliokufa waliokufa wakazikwa kwa miaka mingi, nao watakuja wasimame. Ni watu wote watasimama, hakuna anayekwepa. Wasomi watasimama, viongozi wakubwa wenye heshima duniani watasimama, watu madhalimu, madikteta watasimama. Hakuna mtu atakayechenga kusimama mbele ya kiti hicho cha hukumu. Na kama tulivyoona, kama vitu tunaposimama ndipo vitabu vinafunguliwa ili kila mtu alipwe kwa kadiri ya matendo yake. Kama ndio unajiunga, tumesema kipindi ni malipo kwa kila kazi. Malipo kwa kila kazi. Kwa hiyo kila mtu atalipwa kwa kadiri alivyofanya. Sawa. Tumesema pengine kuna tabia ziko za uasherati na uzinzi. Uasherati na uzinzi. Kuna watu waasherati na wazinzi, unakuta mtu kabisa ni mheshimiwa, ni afsa, ana heshima mtaani kwake, lakini ana tabia za uasherati na uzinzi. Hiyo ni tabia ambayo itakuangamiza. Maandiko yanasema hivi, yeye anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Alafu anasema anafanya jambo la kujiangamiza yeye mwenyewe. Yeye anayezini na mwanamke, Biblia inasema hana akili, hana akili kabisa. Alafu anasema kwa sababu anafanya jambo la kujiangamiza yeye mwenyewe. Unajiangamizaje mwenyewe? Jambo hilo limeandikwa. Jambo hilo limeandikwa. Labda wewe ni mheshimiwa, unaweza hata ukampa mtu fedha, mwanamke ukampa fedha, mkaondoka hapa Mwanza ama Dar es Salaam, mkaenda katika eneo ambalo watu hawakujui, ili ujifiche vizuri, ujifiche vizuri watu wasikuone, ukafanya mambo yako ya uasherati huko. Nyumbani umeacha mwanamke mzuri, umeacha mume mzuri, lakini unakwenda kufanya uasherati. Unajua kwamba umejificha, unasema hapa mahali sehemu namna hii nani ataniona? Umekwenda kwenye hoteli kubwa, umejificha ndani huko, umejifungia, unajiona uko salama. Ni kweli uko salama kwa wanadamu. Biblia inasema kwamba unafanya jambo la kujiangamiza wewe mwenyewe. Kwa nini unajiangamiza mwenyewe? Maandiko yamesema hapo kwamba hata hilo linaandikwa, hilo jambo linaandikwa. Utatoka utadanganya ya kwamba ndugu, labda sikuwa huko mimi, utajitakasa na kujisafisha uonekane ya kwamba pengine haujafanya uasherati. Utakuwa na maneno mazuri mazuri ya kumshawishi mwenzi wako, kama wewe ni mwanandoa, labda ni mke wako ama ni mme wako, utamshawishi vizuri, atafika mahali atakuamini. Lakini Mungu je, ambaye ameona hilo jambo? Mungu huwezi kumdanganya. Na tumesoma hapo kwamba hauwezi kukimbia uso wake. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kila tendo litalipwa.
Ukijua hivyo, maadamu kila tendo litalipwa, jitahidi kutenda matendo mema. Kwa sababu gani? Matendo mema yana faida kuliko hasara unayoipata kutenda matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu mpenzi mtazamaji ni malipo kwa kila kazi. Mungu atalipa kila kazi, iwe ni njema, iwe ni mbaya, iwe ni nzuri, iwe ni mbaya, zote zitalipwa. Ikiwa ni kazi njema utalipwa vizuri, ikiwa ni kazi mbaya utalipwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimesema mfano mafundi. Mafundi umepewa, umeaminiwa, labda ni mkandarasi, umepewa kazi ya kukarabati labda barabara, labda mitaro, labda ni nyumba ya mtu, umeaminiwa ujenge ghorofa, unachakachua, unajenga chini ya kiwango. Serikali imejipanga, imekupa fedha, imekuamini, uende ufanye kazi, unajenga mitaro ama barabara chini ya kiwango. Unaona, lengo lako ujilimbikizie mali. Hauwezi ukawahurumia wa Tanzania, hauwezi ukawahurumia watu, hauwezi ukajiheshimu. Unafanya kazi ya namna hiyo ukidhani kwamba unapata faida, kumbe umepatikana, ukijua ya kwamba Mungu mwenyewe anaona hicho ambacho unachokifanya. Kwa hiyo mtu anaweza hata akafanya kazi ya namna hiyo ya chini ya kiwango, hata ni daraja ama ni mitaro, baada ya siku mbili tatu zimebomoka, labda ni barabara ilikusudiwa ikae miaka 20 au 30, baada ya miaka mitatu minne mitano imeharibika, fedha umechukua umeweka mfukoni. Unaona, Mungu hayo yote anayaandika. Ndio maana tunakupa tahadhari. Mungu amenituma asubuhi leo nikukumbushe kwamba umepata nafasi hiyo ulionayo, fanya kwa uaminifu, ukijua kwamba waaminifu wanalipwa, uaminifu unalipa. Mpenzi mtazamaji, uaminifu unalipa. Popote pale ambapo mtu anafanya kwa uaminifu, mtu huyo anainuliwa. Popote pale ambapo mtu anafanya chini ya kiwango, tumesema kwamba unalipwa. Kwanza unaweza ukalipwa dabo dabo, unaweza ukafukuzwa kazi, unaweza ukashushwa daraja lako. Badala ya kupanda daraja, unaweza ukashushwa daraja. Unaona, kwa kazi hizo. Unaona, kwa sababu wale wanaokukagua hawataridhika wakati mwingine kuona kazi umefanya chini ya kiwango, naye atamwambia ni bosi wake kama kazi imefanyika vibaya, na yeye anatazama, maana yake hatoshi kwenye hiyo ofisi. Unaona, kwa unaweza ukalipwa double double. Kwanza ukashushwa daraja au ukafukuzwa kwenye kazi, au ukafukuzwa kazi na ukafungwa gerezani, na bado haitakuzuia huko mbele kupata malipo ya Mungu. Kwa unaweza ukalipwa double, unaweza ukalipwa kwa kufukuzwa, kwa kushushwa cheo, au vyote kwa pamoja, ushushwe, ufukuzwe, utupwe gerezani, na bado unasubiri malipo ya Mungu siku ya hukumu. Kwa hiyo ni vizuri sana, Mungu amenituma siku ya leo niseme na wewe jambo hili. Chukua tahadhari, timiza wajibu wako kama ambavyo ulivyoingia kazini kwako. Uliingia kazini ukapewa ya kupasayo, timiza na wajibu wako, timiza kazi kama ambavyo mkataba wako unavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri 12, kitabu cha Mhubiri 12, Mhubiri 12:14. Wacha nikusomee hapo kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 14. Mhubiri 12:14 anasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila tendo la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo, likiwa la siri au likiwa la wazi, litaletwa hukumuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana atusaidie hapa. Ni kweli umewachenga watu, ni kweli umekwenda kufanya zinaa Arusha, ni kweli umekwenda kujificha huko, umekwenda hata Ulaya kwa sababu una uwezo, ukachukua mwanamke ukaenda Ulaya ama ukaenda Afrika Kusini, ukijua kwamba hakuna mtu anayeniona. Maandiko yanasema hapo, Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo, likiwa la wazi ama likiwa la siri. Umeficha mifuko ya sementi, umemdanganya aliyekupa kazi, Kwamba nyumba hii thamani yake ni mpaka iishe labda ni shilingi milioni 15. Kumbe kilikuwa tu ni kibanda shilingi milioni 12 ama milioni 10. Ukampigia hesabu akaridhika, akaona ni kweli, tena akakusifu, akakuona kwamba wewe ni mwaminifu. Ni kweli umeonekana mwaminifu kwa wanadamu. Lakini tumesoma maandiko hapo ya kwamba Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno na kila tendo, likiwa la wazi ama likiwa la siri, litaletwa hukumuni. Mpendwa wangu, utakimbilia wapi? Mpendwa wangu, utakwepea wapi? Ni kweli umewachenga wanadamu, sawa, ni kweli, lakini je, Mungu utamchenga? Mungu utamkimbia? Huwezi ukamkimbia Mungu. Nimekuambia Zaburi ya 139 inasema, niende wapi nimkimbie Bwana? Hata nikienda kuzimu, huko nako Mungu yuko. Hata nikichukua mbawa nikapaa kwenda mbinguni, huko nako Mungu yupo. Hata ungelivunja mawe ukajificha ndani ya mawe, huko nako Mungu yuko. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna mazingira ambayo mtu anaweza akakimbia uso wa Mungu. Maadamu ni hivyo na kama ni hivyo, ni vyema tukajua ya kwamba tuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya uaminifu, tukijua kwamba mambo yetu yote ambayo tunayatenda, yote tunayoyanena, yote yameandikwa. Watu wengine hata wamevunja nyumba za watu kwa sababu ya ndimi zao, kwa sababu ya maneno. Umevunja nyumba ya mtu, umechongea mtu amefukuzwa kazi, unaona, mwingine ameshushwa cheo, unaona, kwa sababu ya ulimi wako. Biblia inasema kwamba kila neno likiwa la siri, nimesoma Mhubiri hapo, kila tendo na kila neno la wazi ama la siri litaletwa hukumuni. Nyumba ngapi za watu umezivunja, mpendwa? Nyumba ngapi ambazo zimevunjika? Watu wangapi wamefukuzwa kazi kwa sababu yako? Ni watu wangapi? Hebu pata picha. Utamwambia nini Mungu siku ile, mpendwa mtazamaji? Mungu utamwambia nini siku ile? Kwa hiyo utaona kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na ukumbuke hakuna namna ya kukwepa hayo uliyosema. Ile Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 kusoma mstari ule wa kwanza C, Zaburi ya 45 mstari ule wa kwanza C, nikusomee Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 mstari ule wa kwanza C. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Zaburi ya 45 mstari ule wa kwanza C anasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi huu tunaozungumza nao huu, Biblia inasema kwamba ni kalamu ya mwandishi stadi. Kwa hiyo maneno tuliyoyasema, shahidi wa kwanza ambaye atakuja ashuhudie kwamba ni kweli fulani ulifanya hivi, ni kweli ulimfitini mtu akafukuzwa kazi, ni kweli ulimfitini fulani akashushwa cheo na kadha wa kadha. Shahidi wa kwanza hatoki mbali, ni ulimi wako, ni ulimi wako, ni ulimi wangu, ndio utakaosimama siku ile ya hukumu. Tumeketi watu wote kwenye cha hukumu, ulimi ndio utakaosimama. Ulimi wako unasema naam Bwana Mungu, unasujudu kidogo, alafu unawaambia ni kweli ndugu fulani ndiye aliyesema. Shahidi, ulimi unasema mimi ni shahidi, ni mimi niliyeandika, ni yeye aliyeandika, aliyesema maneno hayo. Unaona? Kwa hiyo hakuna nafasi wala hakuna mazingira ya watu kukwepa kuvuna yale walioyapanda, kukwepa kuvuna wale walioyasema. Hakuna nafasi wala hakuna mazingira hayo. Tukijua hivyo, Mungu anatupenda. Ndio maana leo amenituma asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, ili uweze kusikia neno hili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana katika jambo hilo. Lakini kuna tabia za majivuno, tabia za majivuno. Kuna watu wanajivuna, kuna watu wanajivuna kwa sababu ya hali zao, wanaongea kwa ndimi za kiburi na jeuri kwa sababu ya hali yao ya uchumi. Hawatishwi na mtu kwa sababu labda wana ndugu fulani fulani wakubwa wakubwa huko, ama anajivunia umaarufu wa kwao, wa ukoo wao ni ukoo fulani wenye hela. Kwa hiyo anawadharau watu wengine, anawajibu watu wengine vibaya, anawatukana watu, hajali watu. Kwa sababu hiyo, vitu vyote hivyo vya namna hiyo vyote vimeingia kwenye rekodi. Kwenye rekodi. Siku ile Mungu atakaposimama, vyote vitabu vitakapofunguliwa, mambo hayo yote kabisa yataonekana.
Lakini tumesema kuna kitabu na vitabu. Kuna kitu kinaitwa kitabu cha uzima. Hebu nikusomee Ufunuo tena 20:12 uone kitu kingine pale. Kitabu cha Ufunuo 12, 20:12 uone pale kitu kimoja. Sababu tumesema kuna kitabu na vitabu. 20:12 anasema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa. Nataka uone vitu viwili hapa. Nimekuambia kuna kitabu na vitabu. Vitabu ni vile vitabu vya matendo ambayo kila kitu kilichofanyika kimeandikwa huko. Lakini kuna kitabu kingine Biblia inakitaja hapa. Kitabu kingine, kitabu cha muhimu sana, ni very important. Is very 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 important. Kitabu hicho ni kitabu cha muhimu sana, kitabu hicho. Anasema kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu hivyo. Hebu ona kitabu kingine hiki ambacho kitabu hicho kinaitwa ni kitabu cha Matendo. Ukisoma ile 20:15, acha tukusomee moja kwa moja 20:15, anasema hivi, kusomee 20:15: na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sikutishi, lakini maandiko yanasema hivyo. Sikuja kukusudia kukutisha wala sikutishi, maandiko yanasema hivyo. Na mtu yeyote ambaye jina lake halikuonekana kwenye kile kitabu cha uzima, halikuonekana jina lake, Biblia inasema alitupwa kwenye lile ziwa liwakalo moto. Hii inatisha. Hebu sikiliza mpendwa mtazamaji, unaweza wewe ukawa ni mtu maarufu kweli, labda kwa sababu ya fedha. Hapo mtaani kwako watu wote wanakujua, hata watoto wadogo ukipita wanakujua, na wengine wanakushangilia kwa sababu ya uhodari wako wa mambo ya unayoyafanya. Lakini japokuwa unalo jina kwenye mtaa, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jiulize hilo jambo. Ni kweli wewe ni maarufu, kazini kwako wanakujua, wewe ni maarufu, labda kweli pengine labda ni mcheza mpira, labda ni mpiga ngumi na mambo, ama ni fundi stadi. Ni kweli jina lako linavuma, limevuma Tanzania, limevuma mpaka nje ya nchi, ni kweli. Lakini jina lako limeandikwa mtaani, ni maarufu kazini kwako, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na tumesoma hapo kwenye ule mstari wa 15. Wacha nikusomee tena, sikiza kwa makini. Sikiza kwa mstari wa 15, nasoma Ufunuo 20:15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kama jina lako halitaonekana kwenye kile kitabu cha uzima, lakini jina lako liko kwenye vitabu vingine, kitabu chako cha nzengo, hapa Mwanza tunaita nzengo, hapo mtaani kwako unafahamika, ndio, ni maarufu kazini kwako, ndio, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na Mungu akifika atatazama siku ya hukumu, watatazama kwenye kile kitabu cha uzima. Kama jina lako haliko kule, maandiko yanasema hivyo, sikutishi, lakini ndivyo ninavyosema. Na kama ndivyo mwelekeo unasema namna hiyo, imetupasa tuchukue tahadhari, mpendwa mtazamaji. Tusiishi kwenye dunia hii kana kwamba tutaishi milele yote. Tujue ya kwamba hapa duniani tunapita. Kwani wangapi wamepita? Kwa mikono yako mwenyewe umezika wangapi? Pengine baba yako, pengine mama yako, unaona, pengine watoto, pengine ndugu yako. Waswahili wanasema asiyejua kifo na atazame kaburi. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi tu wapitaji. Biblia inasema kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo, wenyeji wetu uko mbinguni. Huko ndiko ambako utaishi miaka na miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Tukishajua vitu vya namna hiyo, tuchukue tahadhari, tujikadirie namna ya kuishi. Tusijiachie tukaishi kwenye dunia hii kana kwamba tutaishi milele yote. Naona Mungu atusaidie sana katika jambo hili.
Ni kweli unapaswa kuwekeza katika dunia, kwa maana kwamba maadamu tunaishi katika mwili, kuna mahitaji ya mwili, kwa lazima tutafute riziki kwa ajili ya mwili. Lakini tusisahau ya kwamba maisha haya ni mafupi, yako maisha marefu huko mbele tunakoelekea. Hebu fikiri tangu Adamu amekufa mpaka leo. Hebu fikiria neno milele. Maana ukishakufa, kama kitabu kinavyosema kwenye ile Ibrania 9:27, inasema kwamba kufa ni mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Ni Waebrania 9:27. Kufa, baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Sasa unahukumiwa kulingana na vile ambavyo umetenda. Sasa kama umewekeza tu duniani tena ukaishi maisha ya anasa, ukawasahau watu, hata haukusaidia watu wala haukujali watu, ulitumainia fedha zako, ulitumainia cheo chako, ulitumainia, uliishi unavyotaka mwenyewe. Ukumbuke kwamba Biblia inasema kwamba nia ya mwili ni uadui. Nia ya mwili, mwili huu tunaoishi, nia ya mwili inasema wale wote wanaofuata mapenzi ya mwili, wanaofuata mwili hawezi kumpendeza Mungu. Watu wote wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mtu akiishi kwa kuutumainia mwili wake, kunufaisha mwili, siku zote atatanga mbali na Mungu, kwa sababu nia ya Mungu, nia ya mwili ni uadui na Mungu. Nia ya mwili huu ni uadui na Mungu. Maana nikupe picha kwa mfano, labda unataka kufunga uombe, mwili haukuruhusu ufunge, wala hauwezi ukaamka usiku ukafanya maombi, kwa sababu mwili unakukataza, unaona umechoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba nia ya mwili ni uadui. Nia ya mwili huu tulionao ni uadui. Kwa nini ni hivyo? Mwili ni wa hapa hapa duniani, utaishia hapa. Lakini mtu halisi ni yule mtu wa ndani. Ndio maana unapaswa kufanya na kuwekeza mbinguni, ukijua kwamba siku moja ukifa utakwenda kulipwa sawasawa na matendo yako. Mungu na atusaidie sana, mpendwa mtazamaji wangu. Na kama ndio unajiunga, kipindi kilichoko hewani ni neno la Mungu, lakini kichwa cha somo kinasema malipo, kitabu kichwa cha somo kinasema malipo kwa kila kazi. Malipo kwa kila kazi ndio kichwa cha somo ambacho tunakwenda nacho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumeona kwamba Mungu atalipa kila kazi, inabidi tuishi kwa tahadhari, kwa kujikadiria, tusijiachie sana, tufike mahali tujue ya kwamba Mungu ametuweka na kuna siku atatuvuna. Ndio, kuna siku atatuvuna. Nimekuambia kwamba mwenyewe umewazika watu kwa mikono yako. Pengine labda hata ulikuwa ndio unakusanya michango ya huo msiba, ama ulikuwa dereva unapeleka huo msiba kwenda kuzika huko, au pengine mtumishi kama mimi, wewe ndio ulifanya ibada hata ya mazishi. Unaona? Kwa lazima tujikadirie tukijua ya kwamba iko siku moja tutalipwa sawasawa na matendo yetu. Lakini pia tunajua kwamba kwa wale ambao daima wanadumu katika kutenda mema, tunajua ni kweli wako watu mara nyingi wamedumu katika kutenda mema. Na neno kwenu ndugu zangu wapendwa watazamaji, wale ambao mnajitahidi, mnadumu katika kutenda mema, mnajitoa kwa kazi ya Mungu, mnamcha Mungu, mnajidhili. Naposema kujidhili ni kujikataa kwa sehemu kwa ajili ya Mungu, ni kukataa, ni kuidhulumu nafsi. Mtu anasema kama siwezi kudhulumu nafsi yangu. Hapana, wakati mwingine nafsi zetu zinatuongoza vibaya, maana zina matamanio mabaya. Inafika mahali unaidhulumu nafsi yako. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, alafu anifuate. Huko ndiko kuidhulumu nafsi yako, kuikana nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wale ambao daima wamekuwa wanadumu katika kutenda mema, nalo jambo moja ambalo nataka asubuhi leo niwatie moyo asubuhi ya leo, kutoka kwenye kitabu kile cha Wagalatia 6:9. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 9, tusome mstari mmoja pale. Wagalatia 6:9, Biblia inasema namna hii: tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichoke. Kwa watu wote ambao wamejitoa na wanajitahidi kutenda mema, Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo, usichoke katika kutenda mema. Mungu anatoa sababu pale, asema kwa sababu tutalipwa. Tutalipwa. Kuna watu wamejitahidi sana, wameweka bidii na nguvu katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tusichoke katika kutenda mema. Wakati mwingine ukiwa kwenye ofisi yako hapo, umekuwa hata kimbilio. Wakati mwingine umekuwa kimbilio kwa sababu unapokuja unakuja watu wana shida, lakini wewe ndiye ambaye umekuwa msaada. Mtu mwingine, unajua watu wengine wamesoma wakaishia hata madarasa ya chini, lakini amekuja ni muhitaji. Sasa uko kwenye ofisi hiyo, usichoke kumsaidia mtu kama huyo. Kuna mtu mara ya mwisho kutia saini, labda ni siku alipokuwa shahidi wa ushahidi wa kiwanja, amealikwa kuwa shahidi pale pengine. Unaona, kuna watu mfumo wa maisha umewaweka mbali na vitu vya saini saini hivi, lakini watu walioko ofisini wana uzoefu wa mambo ya saini. Kwa hiyo watu kama wao wanataka msaada. Mtu kama wao ambaye uko hapo, usichoke kutenda mema, msaidie mtu kama huyo. Unaona, msaidie mtu kama huyo, muelekeze. Kuna watu wanahitaji kuelekezwa. Sasa wewe ambao watu wengine wamekuwa wakaidi, pengine hata umekuwa na jina kwa sababu ya matendo yako mema. Mtu anasema kwamba kwenye ofisi ile ukifika pale muone fulani. Kwa nini? Umekuwa ukionyesha matendo mazuri ya kusaidia watu, hata umetengeneza jina. Usichoke mpendwa mtazamaji. Biblia inasema kwamba tusichoke kutenda mema. Kwa sababu gani? Tutalipwa tusipozimia moyo. Unaona, wakati mwingine siku hizi kuna mambo yameibuka siku hizi, unakuta hata labda unatafuta change, unataka ununue kitu sokoni ama dukani ama popote pale unataka kurudisha change, watu hawakupi change. Kwa nini hawakupi? Kuna dhana imejengeka siku hizi kwamba ati kuna limbwata, kuna wanaita, wana jina fulani wanaita, kuna jina fulani wanaita pale kwamba mtu akikupa chenchi, chuma ulete, asante, chuma ulete, sasa chuma ulete, chuma ulete, ati itachukua fedha zake. Kuna dhana imejengeka namna hiyo. Hii ni dhana potofu sana na inatusumbua kila mahali. Ukitaka msaada wa chenchi hawakupi msaada kwa sababu ati chuma ulete, chukua fedha zako. Lakini kuna watu wamejitoa, ukisema naomba chenchi, asema njoo nikupe. Biblia inakutia moyo hapa, inasema kwamba usichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke. Tenda mema, tenda mema, kuwa msaada, mkwamue mtu mwingine, ukijua ya kwamba Mungu atakulipa kwa hicho ambacho unachokifanya. Nimesitoa mfano kwenye ofisi, mtu anakuja kwenye ofisi hajui chochote na wewe umewekwa pale, mpe msaada, muelekeze. Kama mtu hawezi kutia saini kwa sababu pengine hana uzoefu vitu kama hivyo, mara ya mwisho kutia saini nimekuambia ni kipindi kile anameta miaka 3 ndipo alipotia saini, na hata ukimpa kutia saini 2 3, unaona zote amekosea kwa sababu hana uzoefu. Si mtu wa ofisini huyo. Mtu huyo si unamsaidia? Msaidieni wale ambao mna hizo nafasi, wasaidieni, si kuliko akose stahiki zake kwa sababu eti ya saini, aweke hata dole gumba apate haki zake. Unaona? Kwa hiyo tumekwenda kwenye ofisi mbalimbali, tumeona watu wanaojitoa namna hiyo. Rai yangu, roho, kile ambacho Roho Mtakatifu anakufunza asubuhi ya leo ni kwamba usichoke katika kutenda mema, kwa sababu kwamba Mungu atakulipa kwa wakati wake. Lakini kuna wahitaji, kuna watu wengine ni wahitaji. Kuna watu wahitaji, ndugu mtazamaji, wahitaji hasa makundi maalum. Kuna watu wengine ni wajane, wazazi wao, mume wake alikufa, amekufa siku nyingi, unaona, hana msaada tena kwa sababu mwenzi wake alikufa, amebaki ni mjane. Nani atakayemsaidia mjane? Biblia inasema kwamba tusichoke kutenda mema. Mungu amekujalia unachokipato. Una kazi mbili, una hata magari mawili matatu, una uchumi mzuri, unakula vizuri. Wasaidie wajane, usikate tamaa. Wakati mwingine umevunjwa moyo kwamba anajipendekeza, ni kiherehere, lakini usikize maneno namna hiyo. Wewe endelea kujitoa kuwasaidia watu, ukijua kwamba katika kufanya hivyo Mungu atakulipa. Maandiko tumesoma hapo kwamba tusichoke katika kutenda mema, kwa sababu Mungu atatulipa. Unasikia? Sasa Mungu amekusudia, una nafasi, wasaidie watu badala ya kuishi kwa anasa, unaishi kwa anasa, unavuruga fedha kwa mapombe, na unajua madhara ya pombe. Unasema kwa mimi naweka heshima baa, ameweka heshima yake baa. Akifika kwenye baa watu wote wanajua mheshimiwa sasa ameingia, bosi wanakuita bosi kwa sababu umeingia baa. Unaona, unafuja fedha kwa mapombe. Ukija nyumbani familia yako inateseka, umelewa, unafanya vurugu nyumbani. Kuliko kufanya hivyo, si heri wasaidie wajane, wasaidie wajane hawa, wasaidie watu wasiojiweza, makundi maalum hawa, walemavu. Kuna walemavu, mtu labda alipata ajali akapoteza kiungo, amepoteza uwezo wa kufanya kazi. Unaona, na wewe Mungu amekujalia una nafasi, unaweza kumsaidia mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kujipendelea mwenyewe, badala ya kuishi maisha ya anasa, wasaidie watu kama hawa. Biblia inatukumbusha kwamba tusichoke kutenda mema. Ni kweli huenda umeshawasaidia watu kadhaa, lakini Roho Mtakatifu anakukumbusha leo kwamba usichoke, endelea, endelea, endelea. Na wakati mwingine Mungu amekuwekesha vitu hivyo kwa kazi hiyo. Sisi ni mawakili wa mali za Mungu. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji, hicho ambacho kimewekwa kwako, Mungu ana uwezo, angeweza kumpa mtu mwingine. Inawezekana, kwa sababu Mungu ndiye amekupa. Akamnyima huyu, akakupa wewe, akakuchagua miongoni mwa mamilioni ya watu, akawekeza kwako, akijua kwamba jamii inayokuzunguka itapata msaada kutoka kwako. Kwa nini usimsomeshi mtoto wa mjane huyo? Amefukuzwa shule na wewe upo. Nyumba inaanguka, nyumba inaanguka na wewe upo, ya mjane, ya mlemavu. Unaona? Na wewe upo, na wewe una uwezo, unaweka heshima baa. Hili ni jambo la aibu, aibu sana. Mungu anaweza, ameweka hapo makusudi ili jamii inayokuzunguka ifaidi. Hasa inafaidije? Unakula na makahaba fedha hizo. Unaona? Ambapo kama ungewasaidia watu ingelikuwa ni baraka. Watu wangepata nafuu ya maisha kwa sababu umewasaidia. Na pili, na pia baadaye ungepata faida, maana ungelipwa vizuri na Mungu. Sasa badala yake utapata hasara. Yaani mali yako sasa itakufanya hukumiwe vibaya. Badala ya mali yako kukusaidia uishi maisha haya duniani ukiwa na nafuu, hauko na mateso makubwa duniani, lakini baadaye upate nafuu kule mbinguni ama upate uzima milele. Sasa mali yako sasa inakuangamiza. Lakini tunawakumbusha, Roho Mtakatifu anawakumbusha watazamaji asubuhi ya leo kwamba tusichoke kutenda mema, maana tutalipwa tusipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengine ni wagonjwa, mpenzi wa mtazamaji, kuna watu wengine ni wagonjwa, wamepata magonjwa makubwa. Labda mtu ana ugonjwa hata kansa. Kansa inatibiwa ghali sana. Kansa inatibiwa ghali sana. Unaona? Kwa hiyo wasaidie wale ambao wana magonjwa makubwa ili Mungu ili wapate unafuu wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaidie, wasaidie. Badala ya kujilimbikizia mali, wasaidie watu ambao wana hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo tumejifunza asubuhi ya leo. Mungu amenituma ili nikukumbushe, lakini kwa hitimisho sasa, tutakwenda kuhitimisha. Hitimisho ni nini? Hitimisho, umesikia mambo mengi. Umesikia mambo mengi tumezungumza hapa. Mungu amesema na wewe asubuhi ya leo. Sasa kuna kitu kinazungumza moyoni mwako. Hebu tusome ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22. Matendo ya Mitume, tunapokwenda kuhitimisha, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari ule wa 22. Matendo ya Mitume 2:22, Biblia inasema namna hii. No, nisome Matendo samani, Matendo ya Mitume sura ya 3:19.
3:19 anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Anasema tubuni basi mrejee. Ni kweli umesikia, tumesema mengi hapa. Hasa tutendeje? Tufanye kitu gani? Mungu anatutaka tutubu, turejee kwake. Tutubu, turejee kwake. Tukitubu, Biblia inasema kwamba dhambi zetu zitafutwa. Ndivyo tumesoma hapo. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati kwa kuburudishwa kwa Bwana. Tutubu ili dhambi zetu zifutwe. Tukifanya toba mbele za Mungu, dhambi zetu zitafutwa na Mungu atatusaidia, tutaishi maisha ya utakatifu na siku moja utaona uzima wa milele. Lakini pia Biblia inasema katika Warumi 10:9 anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu kinywa chako ya kuwa wewe ni Bwana na kuamini moyoni mwako kama Mungu amemfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutubu mbele za Mungu. Tunaposema kutubu ni kule kumwamini Yesu Kristo katika moyo wako. Umpokee Yesu Kristo katika moyo wako ili akusaidie, umwamini Mungu ili Mungu akusaidie ili uweze kushinda changamoto katika dunia hii. Biblia inasema lile jema nipendalo kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilopenda kulifanya ndilo nilifanyalo. Unaona, kuna watu wengi wanataka kufanya mambo mema, lakini badala ya kufanya jema anafanya baya. Hata mvuta sigara, hata mlevi, hata mzinzi anajikuta hapendi kufanya hivyo, lakini amelazimishwa na kitu fulani kufanya. Ndio maana Biblia inasema kwamba lile jema nipendalo kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilopenda kulifanya ndilo nilifanyalo. Unaona, ndio maana kwamba ukitubu, ukimwamini Yesu Kristo, ukimkubali Mungu, basi Mungu atakusaidia, utaweza kuishi maisha ya uaminifu na maisha ya uchaji. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji. Ndio. Kwa hiyo ili uweze kupata msaada huo sasa, tutakwenda kuhitimisha mpendwa mtazamaji, Biblia inasema katika Mithali 4:23, Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23, inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ulinde moyo wako. Kwa nini? Ndani ya moyo huko ndiko zitokotoka chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kinywa cha mtu hunena yale yaliyojaza moyo. Kusoma Marko sura ya 7 mstari ule kwa maana ndani mwa mtu kutoka mawazo mabaya, uasherati. Marko 7 kuanzia 21. Ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya. Kwa mtu akiulinda moyo wake, unaona, ukimpokea Kristo akaa ndani ya moyo wako, atakusaidia hata namna ya kuwajibu watu, hata namna ya kutenda, atakusaidia. Hivyo ambavyo mara yote umejaribu unashindwa, ni kwa sababu umemwacha Mungu mbali. Unaona? Wakati Yakobo anasema mkaribieni Mungu na Mungu atawakaribia ninyi. Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu na Mungu atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana kuweza kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, uishi kulingana na neno la Mungu ili uweze Mungu aweze kukusaidia. Basi mpenzi mtazamaji, ni kabla sijamaliza kabisa, ni kukaribishe katika kanisa la EAGT Kiloleli, kanisa ambalo linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daktari Jacobo Mutashi. Liko Kiloleli hapo Mwanza Kiloleli. Njoo pale tumwabudu Mungu, njoo pale tumtukuze Mungu. Na kabla sijamaliza kabisa kuombea, basi nikuombe sana ya kwamba zingatia haya ambayo tumejifunza na Mungu atakusaidia. Basi niombe kwa ajili yako. Mungu, katika jina la Yesu, Tunakushukuru kwa saa hii, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tumejifunza haya ambayo umetujalia kujifunza. Wasaidie watu hawa wasiwe wasikiaji wasahaulifu, lakini wakaje wakawe watendaji wa neno badala ya kuwa wasikiaji wasahaulifu. Wawezeshe Mungu kutenda neno sasa unalotufundisha, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana Kiloleli.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.